Ahlan wa sahlan wa marhaba, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu na wafuatilizi wa vipindi vya Kalamu Media TZ, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida ya wale ambao si Waislamu, maneno ya maamkuzi yaani assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yamaanisha kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Leo ni makala tofauti kabisa, na nachukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima kuwakaribisha nyote mwandamane nami tuangalie tutafaidika na yapi katika haya ambayo Mwenyezi Mungu atatujalia kuyajadili. Leo tunajadili Israel. Israel ni nini? Ni nani? Na ni wapi? Neno Israel ni maneno mawili, ni neno Isra na neno El au Il. Maana yake halisi mja wa Mwenyezi Mungu. Mara nyingi amezungumziwa kwenye vitabu tofauti vya dini. Mara nyingi wamezungumza watu kuhusu Israel kwa nyanja tofauti, mielekeo tofauti, malengo tofauti, na kueleza mambo mengi ambayo kwa ufupi leo ndio utayapata ufasaha wake na undani. Andamana nami kwenye makala haya na nakuhakikishia tutapata faida kubwa. Neno Israel, mja wa Mwenyezi Mungu au waja wa Mwenyezi Mungu, mwanzo lilikwenda kwa Nabii Allah Yakub, ambaye watu wanamjua kwa jina la Jacob wengine. Huyu ndio Israel. Banu Israel kama tunavyosema kwenye Uislamu ni watoto wa huyu Israel. Yahudi, Wakristo wanamuita Yuda. Waislamu wanazungumza kuhusu Hud, mtoto mkubwa wa Yakub. Sasa tunapozungumza Israeli tunazungumza nani? Ni muhimu sana yoyote anaochukua jukumu la kuzungumza masuala haya awe anajua anazungumza nini. Mara nyingi kwa uchache wa fahamu, wengi huwa wanapotosha na kuzungumza maneno ambayo hayana ukamilifu, lakini wao wenyewe hawajataamal kwa sababu wao hawajui wanazungumzia nini. Na huu ndio udhaifu na mapungufu makubwa yaliyoko katika wengi wanaochukua fursa kama hii yangu kuzungumza na jamii kwa jumla. Tulia papo hapo, usibonyeze kidude, fuatilia makala kwa umakini. Nabii Allah Yakub, mambo yaliyotokea, Nabii Allah Yakub, mambo yaliyomfika, yote watu wanayajua, lakini watu hawajui kwamba Israel ni yeye Nabii Allah Yakub, au wengine wanamuita Jacob. Baadhi ya watu wanaomzungumza kwa mwangalio wa maelezo ya wazungu wanamzungumza Jacob kama mtu alikuwa muhuni sana, baadaye akatulia. Miongoni mwa watoto wake Nabii Allah Yusuf ni mmoja, wengine wanamuita Joseph, na matukio yake Qur'ani yameeleza kwa ufasaha na kwa upana. Leo hatutaingia kwenye maelezo. Leo nataka kukueleza kwamba Israel, tujiulize, maanake kuna wataalamu wanaosema Israel ndio ambao wanatoa watu wanaoitwa Yahudi. Sasa je, Yahudi ni huyu ambaye watu wanamjua leo, ambaye ana macho ya blue, macho ya green, ni mzungu, au Yahudi ni yupi? Maelezo ambayo tutakuja ingia kwa kina yako mapana sana. Wewe unayeniangalia na kunisikiza unaamini kwamba Yahudi halisi ni Falasha kutoka Ethiopia. Sasa hebu tulia kwa makini, alafu tuliza akili yako, utafiti na usome maelezo tofauti ambayo katika makala yanayokuja baadaye nitakuwa naweza kukueleza na kukuonesha mpaka ujue mpaka kina Firauni walikuwa ni kina nani. Wataalamu wengi wameeleza kwa ufasaha mambo haya na kwa upana na kwa kina, lakini inasikitisha sana kwa mpaka leo watu wana maana finyu walioelewa Israeli ni nani. Kwa maelezo haya machache ninayokupa, je, mpaka sasa wewe waamini Waisraeli ni wazungu? Narudia, Waisraeli halisi wataalamu tofauti wanatueleza kwamba ni Wafalasha, na Falasha wanapatikana nchini Habash au ukipenda nchini Ethiopia. Je, Yahudi ni yupi? Ni mtoto mkubwa wa Nabii Allah Yakub au Yahudi ni huyu mzungu unayemjua wewe? Na je, hawa kina Aus na Khazraji si tuambiwa walikuwa Mayahudi? Suala linalokuja, je, wao walikuwa wazungu? Kama la, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapozungumziwa Yahudi kwenye Qur'ani ilikuwa Mwenyezi Mungu yuwamaanisha wazungu? Tunapoambiwa hawatoridhia Wayahudi wala Wanasara, wala tardha anka alyahuda wala nasara hatta tattabia millatahum, ilikuwa ni wazungu. Tulipoonywa kwamba tusiwachukulie Yahudi kwamba wasimamizi wa maslahi yetu, baadhuhum auliyau baadh, ilikuwa wanamaanisha Yahudi wazungu, kwa sababu maneno haya anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wafuasi wake ambao kwa jina maarufu sisi tuwaita sahaba. Je, wakati ule Makka na Madina kulikuwa wazungu? Kama suala hili jawabu yake ni la, hakukuwa kwa wazungu, walikuwa wazungu lini hawa Waisraeli? Huu ni upande mmoja wa kuangalia haya mambo. Nitakuachia wewe swala hili ili wewe ujaribu kutafiti na ujijibu kabla mimi kukupa undani wa mambo haya. Upande wa pili, wataalamu wanakuja na kutuambia kwamba la, hawa si Wayahudi hawa walioko, hawa wazungu. Hawa ni watu wanajulikana kwa jina la Khazari, jina la Ashkenazi. Sasa kama ni Khazar, wanapatikana wapi? Na walikujaje wakaudandia Uyahudi, sisi tukawa sote tuamini wao ndio Mayahudi? Hili ni suala nalo lataka undani kujibiwa na maelezo na ushahidi ambao utakuwa unaweza kumshawishi mtu aamini kwamba yeye alikuwa anaona vibaya jambo na alikuwa amefanywa aelewe vibaya jambo, ili awe na hamu ya kutaka kujua ukweli na hakika ya jambo ni lipi, ukweli ni upi. Hawa Khazar ni nani? Maelezo ya kihistoria yanaeleza kwamba wakati fulani Abdul Malik ibn Marwan alikuwa anataka kuvamia bara Europa, lakini kupitia mashariki. Na mashariki huku ndiko kule kuliko Romania, Armenia, Bulgaria, Russia, Georgia. Kule ndiko mashariki ilikuwa watakapitia ili kuvamia bara Europa, waliteke kuwe na utawala wa Kiislamu. Khazar ndio watu walioweza kuwazuia Waislamu wasiingie Europa kupitia njia ya mashariki. Hawa Khazar jina lao jingine wanajulikana kwa jina la Ashkenazi, na ndio hawa mnaowaona leo watu wazungu waliotoka Eastern Europe, Europa, bara Europa, sehemu za mashariki, na kudandia Uyahudi, kusema yale yaliyoelezwa kuhusu Yahudi yamaanisha wao. Ipo kazi kubwa Waislamu, Wakristo kama unataka kujiita hivyo, Wahindu, kuweza kurudi nyuma na kutafiti historia na maelezo ambayo yameelezwa kwa upana, tofauti ya Yahudi ni nani na Ashkenazi na Khazar ni nani, ili upate kujua, kwa sababu sasa hivi hawa wamejitia kwenye milki kubwa kubwa za Uingereza, za Ufaransa, za Ubelgiji, za Italia, mpaka wameingia kwenye kanisa na wakaweza kupeleka mambo, na ndio leo wanaita Christian Zionists. Watu hawa ni hatari mno, lakini inasikitisha sana kwamba hata tukisikiza kwenye makanisa, tukisikiza kwenye misikiti, tukisikiza kwenye mahafla tofauti, maelezo yanayotolewa ni maelezo finyu, membamba sana, ambayo hayakusaidii wewe kumuelewa Yahudi ni nani na Yahudi si nani. Kisha tunakuja upande huu wa pili. Hakuna watu ambao huku kwetu waeleza Khazari ni nani, Ashkenazi ni nani. Je, Khazar Ashkenazi ni huyo huyo mmoja? Haya ni maelezo kama unavyoona yataka upana wake uwe na makala isipungua 20, kwa sababu tunapotaka kumzungumza Yahudi tutamtanganya na hawa Waingereza na Wafaransa na Wataliani na Wajerumani na Waaustria na Wabelgiji walioko na Norway na Denmark, Europa yote tuifafanue wamepenya vipi hawa wakaingia kwenye Uyahudi. Maadamu tushaweza kueleza kipande cha kwanza kwamba Yahudi ni falasha, na kwa maana hiyo hawa si Mayahudi. Sasa ilikuwa kuwaje wakawa wataweza kuudanganya ulimwengu waweze kuamini kwamba hawa wazungu ndio Mayahudi? Tukishaeleza sehemu hii ya pili, sasa tutawaangalia nguvu walionayo, mbali na umiliki na namna walivyofanya baadhi ya Waafrika kwa utawala, kwa unyama, kwa unyanyasaji, hila na njama. Tuweze kufahamu, kwa mfano, Mbelgiji aliwezaje kufanya Kongo aliyoyafanya ya kukata watu mikono na miguu kwa sababu hawataki kumtumikia. King Leopold, Mfalme Leopold wa Belgium aliwezaje kufanya yale? Carl Peters na kuingia Tanganyika aliingiaje? Nani alompa ufadhili? Nani aliokuwa anampa msukumo wa kuweza kutekeleza aliyotaka kutekeleza? David Livingstone alikuja huku Afrika Mashariki, akaingilia Mombasa, akafungua vituo, akaweza kufika. Kumbe yeye ametumwa na huyo Leopold wa Belgium, Belgiji, kufika Kongo kumwangalilia hali iko vipi na waweza kuingia vipi. Tuangalie uhusiano wake yeye huyu Ashkenazi Khazar na Cecil Rhodes, ambaye ndio ilikuja alafu jina lake likatumika kuipa Zimbabwe jina la Rhodesia. Ilikuwaje mpaka ikawa hivi? Na ilikuwaje British East India wakaweza kuweza kutawala India na kufanya waliofanya mpaka wakafika kiwango wakagawanya India na Pakistan zikawa ni nchi mbili tofauti? Nani muhusika? Ni huyu ambaye wewe waona ni Yahudi, lakini mimi nakuambia kwamba la, si Yahudi, ni Khazar Ashkenazi. Nani alomsaidia? Sasa nguvu yake kiutawala, nguvu yake kimashirika ya kimataifa na ya kitaifa ni ipi, ili tuweze kufafanuliana, kuelezana, uweze kupata kufahamu huyu Ashkenazi Khazar ambaye si Yahudi, tutaridhishana kwa si Yahudi, tutashawishiana kwa huyu si Yahudi, huyu ni Zayuni. Kisha tutakuja angalia, tutapata fursa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uhai, afya na fursa, tumzungumze malengo yake mpaka kwenda kuleta New World Order, ulimwengu mpya ambao utakuwa na kanuni zake mpya, awe atutawala kisiasa, kiuchumi, kijamii. Anatumia nguvu ipi kwa mujibu wa ushahidi wake? Anatumia nguvu za Umoja wa Mataifa, anatumia nguvu za Bara Huru la Afrika, anatumia nguvu ya banki kuu za nchi zetu, anatumia nguvu za vyombo vya habari ambavyo hatujui kwamba ni vyake. Je, Sheikh Stambuli, utaweza kututhibitishia haya yote? Bila shaka nitakuthibitishia kwa ushahidi wao, si wa babangu, si wangu mimi, si wa babu yangu, wala si wa yoyote huku kwetu. Wao wenyewe baadhi ya vitu ambavyo wameandika wenyewe na mikakati na mipango yao tutakueleza ili ufahamu. Khazar Ashkenazi ndio hawa wanaotawala taifa la Israeli hivi leo, ndio hawa ambao wanakuuliza hivi, hawa waliopambana nao Mtume ndio hawa wazungu? Ili naomba ulitafakari. Kama wewe ni mzee wangu, ni mamangu, ni ndugu yangu, ni mwanangu, kama wewe ni mfuasi wa Kalamu Media TV au Kalamu Media TZ, litafakari hili, alafu uwe hukosi makala haya ya kukujulisha huyu Israeli ni nani na njama zake ni vipi. Ni maelezo ambayo ni ya makala mengi kama yale mengine yoyote. Hatuwezi kuelezana mambo haya kwa mukhtasar na iwe imetosha. Sasa hivi tuweze kuangalia kwa mfano Khazar Ashkenazi ambaye anajidai ni Yahudi, amewezaje kuteka nchi ya Falastini? Wewe unajua nini kuhusu nchi ya Falastini? Unajuaje kuhusu mandate ya Uingereza kuwa wao wataamirisha sehemu ile ya Palestine? Je, ilikuwaje ilipokuwa ni sehemu ya dola ya Uthmania, Ottoman Empire? Je, Mfaransa aliingia vipi? Mikataba, mapatano baina ya Faransa na Waingereza ilikuwaje? Haya ni maelezo ya kina ambayo yataka iwe ukielezwa yananukuliwa na wewe unayaona kwenye chombo unachoangalilia makala haya. Mimi kwa niaba ya Kalamu Media TZ, mimi nakuahidi kwamba tutafanya hivyo kama ipasavyo, ili tuweze kukushawishi wewe, si kukushurutisha, tukushawishi kwamba haya ni maneno yataka kufuatwa kwa kina na kwa mapana yanayofaa, ili watu waweze kuelewa ni nini adui anachopanga dhidi ya jamii, dhidi ya dini nyingine zote za kiasili. Nikisema hivyo namaanisha Waislamu na madhehebu yote, Wakristo na madhehebu yote, Wahindu na madhehebu yote, sote tuko hatarini, na anachotaka yeye zaidi Khazar na Ashkenazi ni sisi tusisikilizane. Yeye atakuwa amefaulu. Tusiwe Waislamu wa kweli, tusiwe Wakristo wa kweli, tusiwe Wahindu wa kweli, ni watu tuwe tunazozana kimadhehebu, yeye atakuwa amefaulu pakubwa. Je, wewe uko katika wanaokubali kufuata mkondo huo? Wewe uko wanaokubali njama hila za Ashkenazi na Khazari kutugawanya? Je, wewe unakubali kuacha mashirika ya kijasusi ya nchi kama Marekani na Uingereza kutuchezea akili? Huyu achukue sehemu moja ya dini na huyu achukue sehemu nyingine ya dini, wazifadhili, halafu wawe wanatuchezea kama karata. Kama hukubali, wewe unapanga nini mbadala ili kumdhibiti adui asikudhuru? Je, unazo taasisi kama zake? Kwa sababu yeye anatumia taasisi, anatumia mashirika yasiyo ya kiserikali, anatumia mashirika ya kitaifa na ya kimataifa. Wewe ulikuwa unajua kwamba Rockefeller ndio aliowapa Umoja wa Mataifa kiwanja cha kujenga makao makuu yao? Je, unajua uhusiano wa Rockefeller na Rothschild? Na je, unajua Rockefeller, Rothschild, JP Morgan, Oppenheimer ni watu ambao ni kama wafanyikazi tu wa Rothschild? Na unajua hao ndio wafadhili wa uzayuni ulimwenguni. Unajua vyombo vyao vya habari, yuko mtu ashakutajia. Unajua mashirika ambayo wanafadhili wao, waliabuni wao dhidi yetu. Unajua namna wanavyotumia muziki na sinema kutubughudhi fikra zetu, dini zetu na kutupotosha, kutuonesha mambo ya kuvunja jamii na kuvunja familia kama ni jambo la kawaida. Unaona masinema tunaoletewa kwenye vyombo vyetu vya habari, mtu anapendana na huyu ashazaa naye, alafu anachukia. Mtu akishapendana na huyu akishazaa naye anachukia, anakwenda anapendana na ndugu yake mpenzi wake wa kwanza ambaye ashazaa naye. Na unakaa wewe na wazazi na watoto mnaangalia. Unajua wanavyotushika kupitia michezo, mipira, mipira ya vikapu. Unajua wanavyotushika kupitia maonyesho ya sanaa, ya usanii. Unaona watoto wetu, kwa mfano kama Tanzania, unakumbuka nyimbo zilizokuwa zikipigwa na Marijani Rajabu, Muhidini, Baraka Mwishe, Salim Abdalla. Unakumbuka nyimbo zilikuwa zikiimbwa na Safari Trippers, Nuta Jazz Band, DDC Milimani Park.
Jamhuri Jazz, Morogoro Jazz, Maquis du Zaire, unakumbuka nyimbo zao? Ndizo nyimbo zinazoimbwa sasa Tanzania. Unakumbuka nyimbo za taarabu, Akhwani Safa, Culture Musical Club Zanzibar, BB City, ndizo nyimbo zinazoimbwa sasa. Ushajiuliza nini ni shida iliyotokea? Je, ni sadfa, ni bahati mbaya tu mambo yamegeuka, au yamepangwa yakapangika? Je, huyu tunayesema ni Ashkenazi Khazar ana mkono wake kwenye mambo hayo? Sinema na muziki kugeuka, unaweza kututhibitishia kwamba yeye ndio muhusika? Naam, kupitia Kalamo Media TZ mimi nitakuthibitishia kwa maneno yake mwenyewe. Mmoja katika watu ambao nitawanukuu ni Zbigniew Brzezinski, alikuwa mshauri wa aliyekuwa rais wa nchi ya Marekani wakati fulani, anaitwa Jimmy Carter. Mshauri wake anaitwa Zbigniew Brzezinski, katibu wa kimataifa wa Marekani wakati fulani. Yeye ndio alosema kwamba tutawashika kupitia sinema na muziki, na alisema maneno haya miaka ya 70 na yametimia karne ya 21. Kumbuka tuko karne ya 21 na usi wakati wa kurudi nyuma tuzungumze maneno ambayo hayaingia akilini. Je, sisi wenyewe tumejipanga vipi? Mikakati yetu na mipango ya karne ya 21 ni yapi? Mosi. Pili, taasisi, kwa sababu adui anatumia taasisi ambazo anazifadhili vyema sana kifedha, kirasilimali, miundombinu, jamii. Sisi zetu ziko wapi? Adui anatupotoshea historia si yetu kama mchezo. Taasisi zetu za kuhifadhi historia yetu iko wapi? Nimekugusia masuala ya muziki tu, nimekupa muziki ya miaka ya 60, 70 mpaka 80, alafu nimekufafanishia nchi moja tu, Tanzania. Muziki ya miaka ile na muziki ya miaka hii ni yale yale? Je, wewe yanakuathiri kiasi gani? Yanakutengezea maslahi yako au yanakuharibia maslahi yako? Yanakuboreshea maisha yako kama mtu ambaye unajijua, una tamaduni zako, una maadili, una dasturi? Je, zikali zile zile za mavazi, za namna ya kuongea, za namna ya kula, namna ya kutembea, namna ya kuishi baina ya watu wazima na vijana, baina ya jamii moja na nyingine, iko vile vile au imeathirika? Kama imeathirika, nani amekuathiria jamii yako kwa ujumla? Haya ndiyo mambo ambayo yanataka kufuatiliwa kwa makini sana, yanataka kuangaliwa kwa undani sana, na nani muhusika aliyekuja akatuharibia mambo haya, kwa madhumuni gani, katumia mbinu gani, kafaulu au hakufaulu? Haya ni mimi na wewe tutakatikiwa wakati utakapofika, tukiwa tushashibishana kwenye kuelezana kwa kina na kwa mapana hali hii ilikuwa vipi. Muhimu sana kujua kama jamii tunatoka wapi, tuko wapi na twenda wapi, lakini kwenye mabano vipi. Narudia kwa faida yako, muhimu sana kama jamii kujua tunatoka wapi, tuko wapi, twenda wapi, lakini kwenye mabano vipi. Na kuomba kwa unyenyekevu, heshima na taadhima. Sizungumzi na wewe kwa sababu hakuna ajuae kama mimi. Mwenyezi Mungu aniepushie mbali fikra hiyo ya kwamba hakuna ajuae kama mimi. Mimi naamini nchini Tanzania watu kama kwetu Kenya, wako watu wanajua kuliko mimi, wako watu wana elimu kuliko mimi, wako watu wana busara na hikma kuliko mimi. Fursa kama hii hawajapata. Mwito wangu kwao na changamoto yangu kwao, kwa wakati alhadhir tunajitokeza wazi wazi kuzungumza na kujulisha jamii zetu, vizazi vilivyoko na vitakavyokuja, kwamba ukweli wa mambo ni huu na ipo haja ya watu kuja pamoja. Ikhtilafu zetu ndogo ndogo tunaweza zijadili wenyewe baadaye, lakini kuna mambo makubwa ambayo yakija hayajali wewe uko madhehebu gani, dini gani, kabila gani, rangi gani, wala unatoka eneo gani. Yakija yatatusomba sote. Kwenye makala haya tunataka kuyazungumza Kwa upana na kwa uwazi na kwa haki, bila ya kudhulumu, bila ya kumzulia mtu jambo. Tunataka kuzungumza jambo ambalo tunalithibitisha kwa ushahidi wa kuaminika, ili tushawishiane kwamba ipo haja ya kuwa na mwelekeo wetu, ipo haja ya kuunda miundombinu na miundo misingi yetu kifikra, kimaelezo na kimwendo wa kwenda, na tuwe tuko focus, tuna malengo, tunajua tunataka kwenda wapi. Bila hivyo basi huyu Ashkenazi, huyu Khazar, mipango yake ni mikubwa kama utakavyoona kwenye makala yatakayofuata mbeleni, na utajua kwamba naam, Stambuli katuambia maneno ambayo yanaingia akilini. Na nakuomba usinikubalie kwa sababu mimi nimesema. Tafiti na wewe uweze kuona haya niliyokutajia, niliyokueleza, utakuwa unayapata wapi. Na ukishasoma usisite, jitokeze na wewe, wasiliana na Kalamu Media TZ ili uweze na wewe kujieleza upande wako. Kama ni mtu mwanafalsafa, mwanahistoria, ni mtu unasimamia kanuni, ni mtu ambaye unasimamia maadili ya jamii katika msikiti, katika kanisa, katika hekalu, popote pale ulipo, jumuika nasi na uweze kuzungumza mambo haya kwa uwazi, ukitegemea radhi ya Mwenyezi Mungu, si ya watu. Kama tunapata radhi ya Mwenyezi Mungu, ili jambo litaweza kwenda pakubwa sana na kuathiri watu na kuweza kuiona haki. Hata kama mtu hatuipendi, tumtendee haki. Ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu. Mimi kwa leo nisimamie hapa na niwaombe tuombeane Mungu atujalie uhai, afya na fursa. Tukutane tena kwenye makala yanayokuja, tujadili zaidi na tupeane ushahidi kama unavyopaswa kupeanwa, ili watu wapate kutaarifika, wapate kuelimika na wapate kustafidi, wapate faida kutokana na maelezo yetu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.